Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetoa taarifa juu ya jitihada zinazoendelea kufanyika ili kukabiliana na hali ya upungufu wa umeme iliyopo nchini. Katika jitihada hizo, TANESCO imebainisha kwamba wameshakamilisha matengenezo ya mtambo mmoja wa kituo cha Kinyerezi tu na umeshaanza kuzalisha megawati 45 za umeme kwenye gridi ya taifa kuanzia Novemba 24 ya mwaka 2022. Katika hatua nyingine, TANESCO imebainisha kwamba wamekamilisha matengenezo ya mitambo miwili iliyopo katika kituo cha Ubungo namba 3 na imeshaanza kuzalisha kati ya megawati 35 hadi 40 za umeme kwenye gridi ya taifa kuanzia Novemba 25 ya mwaka 2022.
Napenda kutoa taarifa kwamba katika hizo kazi za vituo vya gesi za muda mfupi nyingi zimekamilika. Zote actually zimekamilika kasoro moja. Na hivyo zimetuwezesha kupata hizo megawatt tulioahidi kwa kipindi cha muda mfupi. Na ndio maana mtaona katika siku za karibuni makali yale yameanza kupungua ya mgao. Tulivyoanza tarehe 23 tulikuwa tunagawa wastani wa megawati 350 mpaka 300. Katika wiki ya juzi tulikuwa tukawapa taarifa kwamba tumezipunguza, tunagawa megawati 200 mpaka 250. Kwa siku ya leo tunawapa taarifa tunagawa megawati 100, wastani wa megawati 100 mpaka 150. Hiyo ni kutokana na hatua ambazo tumechukua kwa kipindi hichi cha muda mfupi. Lakini pia tuliwaambia kwamba bwawa letu, kituo chetu cha Kidatu, tulikuwa na matatizo makubwa ya mashine. Napenda kutoa taarifa ile mashine walijitahidi imerudi. Kwa hiyo sasa hivi Kidatu inatoa mashine zote zinafanya kazi. Kwa hiyo ndio hii afueni imepatikana. Kwa ile mipango ya muda mfupi tumeitekeleza na tumebakisha mtambo mmoja wa megawati 20 wa Ubungo namba 3 ambao nao tunadhani kabla mwisho Disemba kama tulivyoahidi nao tutautekeleza. Kwa hiyo tutapata afueni kubwa zaidi. Katika kikao kile pia tulizungumza mipango ya muda wa kati, kwa sababu ukiangalia kituo cha Kinyerezi namba 1 cha upanuzi, kile kituo tulisema kabla mwisho wa Disemba tutapata megawati 90, lakini zilizobaki tulisema mpaka Februari ndo zitapatikana. Sasa hizi 90 zinaingia kwenye gridi sasa hivi kama tulivyoahidi. Actually tuko ahead of schedule, yani mapema zaidi, na tunajitahidi katika ile Februari tuweze kupata hizo nyingine ambazo tuliahidi, ambazo nazo pia zitaendelea kupunguza changamoto hii ambayo tunayo. Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kwamba mipango ya muda mfupi tuliyoahidi tumeitekeleza. Mipango ya muda wa kati tunaona tutafanikiwa kwa sababu tunaimalizia, na upungufu unaendelea kupungua na hivyo makali kuweza kupungua. Kwa kifupi sana. La pili, hali ya mvua na ukame. Nadhani wote tumeona hivi karibuni mvua zimeanza kunyesha baadhi ya maeneo, lakini kwa bahati mbaya katika vile vituo vyetu vya maji bado hali haijaimarika. Kwa sababu kama tulivyosema kwenye kikao kilichopita cha taarifa, ili uzalishe umeme inabidi maji uyakusanye kwenye bwawa, alafu uyaporomoshe yakazungushe mitambo, alafu mitambo izalishe umeme. Kwa lazima ile mvua inyeshe kwenye maeneo ambayo maji hayo yatakusanywa yafike kwenye bwawa, kwa maana ya catchment areas. Kwa hiyo sisi tunategemea sana mvua zitakazonyesha, kwa mfano kwa Pangani kule Lushoto ndio zitashuka, na ile Pangani na ikinyesha Lushoto maji yatapatikana, au tupate maji yanayotoka Nyumba ya Mungu. Kwa mvua ikinyesha kule juu Nyumba ya Mungu yatashuka kuja huku New Pangani, Same, Hale na kuweza kupata umeme. Kwa hiyo huko bado hatujapata mvua kiasi kwamba hali bado sio nzuri. Sehemu nyingine ni Kidatu, ambapo Kidatu maji yake yanatoka Mtera, Mengine yanatoka kwenye tributaries, ile mito midogo ya pembeni kama ya Iyovi na kadhalika. Kule nako pia wiki iliyopita kidogo mvua tuliona kama yanaanza kuongezeka, lakini bado hayajapanda kwa kuridhisha. Na bwawa la Mtera nalo halijapata maji ya kutosha, na kule Kihansi kuna ongezeko kidogo, lakini bado sio la kuridhisha. Kwa hiyo kiujumla, katika vituo vyetu vikubwa ambavyo ni Kidatu, Kihansi, Mtera, Pangani, bado hali sio ya kuridhisha. Kwa hiyo afueni hii kubwa tunaipata katika gesi na sio katika maji. Jana tulituma timu zikazunguka kama mnavyoona kwenye mabwawa. Hizi ni picha za jana. New Pangani Falls ambayo ina uwezo wa kuzalisha megawati 68, sasa hivi inazalisha megawati 7. Hale megawati 4, Kidatu 200, 204, sasa hivi iko 145, tunailazimisha, tunabembeleza saa nyingine mpaka 150, 70, lakini maji bado sio ya kutosha. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa, kwenye ukame bado hatuja improve au hatujaboreka au hatujaimarika, ingawa kuna dalili kidogo zinaonekana nzuri nzuri, lakini bado hazijafika katika hali ya kuridhisha. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza ndio huo, hatua za muda mfupi zinakwenda vizuri, hatua za muda wa kati ziko mbioni, tunadhani tutakamilisha kama tulivyoahidi. Na habari ya mvua na ukame bado hali ni mbaya, haijaridhisha, ila tunaendelea kutegemea labda itaimarika mvua zikinyesha. Ujumbe wa tatu, tumeendelea kutoa taarifa kwa wateja wetu kuwapa ratiba ya upungufu katika mikoa mbalimbali, na utaona ratiba ya wiki hii imeboreka kidogo kutokana na hizi hatua tulizochukua. Kwa mfano, kuna mikoa ambayo kwa wiki hii haikupata kwa mgao, ukiwa na matatizo yanakuwa ni ya hitilafu kwa sababu ya kuboreka kwa upatikanaji wa umeme kwa sababu ya hatua tulizozichukua kwenye gesi. Na vile vile kwa kuwa kulikuwa kuna upungufu, tulikuwa tunapata simu nyingi katika kituo chetu cha miito, na hivyo kuna kipindi huduma zetu kwenye kituo cha mwito hazikuwa nzuri kwa sababu ya ongezeko la simu nyingi, lakini tumeona pia zimeanza kupungua katika wiki hii, na tutaendelea kutoa taarifa na kuendelea kuwapa mrejesho. Hatua za muda mrefu hizo sote tunazifahamu. Kuna ile miradi huwa tunawapatia kila pale tunapokutana, ambayo inaonyesha miaka mitatu kwenda mbele, miradi gani kama inavyoonekana kwenye screen itaingia. Hizo tunaendelea nayo. Of course, mnafahamu bwawa letu la Mwalimu Nyerere, tunafahamu kuna kule sola Kishapu, kuna Rusumo, kuna Kikagati Murongo. Hiyo ni miradi yote inayoingia, ambayo hizo ni hatua za muda mrefu. Management na wafanyakazi wenzangu ambao wengine mnawaona hapa, tunajitahidi kuhakikisha kwamba ikamilike, kwa sababu hii ndio jawabu la muda mrefu la kudumu, kwa sababu itakuwa inatoa gesi, inatoa maji, inatoa jua, inatoa upepo, mchanganyiko ambao utafanya tuweze kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa inayotokea. Kwa kama tulivyosema katika session iliyopita, miradi ya umeme inachukua muda mrefu, unabidi kwanza ufanye feasibility study, mambo ya mazingira na kadhalika, utafute fedha na utekeleze mradi. Kwa hiyo mradi wa muda mfupi kabisa ni miezi 24, 36, 60 kutokana na ukubwa wa mradi. Kwa hiyo ingawa mipango ipo, ila tunaendelea kuwaomba wateja wetu wavumilivu wakati tunapambana na kadhia hizi, lakini niwahakikishie tuna watu imara, mahandisi wabobezi, na tutafanikisha utekelezaji wa hii miradi na siku moja tutakuwa vizuri.